Habari ndugu mtazamaji wa Haswa TV, mimi ni Selemani Selemani. Leo tumepata bahati ya kufika hapa ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuja hapa katika shughuli ya ukabidhishaji wa vifaa kwa timu mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kushiriki katika mashindano ya Kipanga Cup 2024 2025. Hapa mbele yako nipo na mdhamini wa ligi hii kutoka ofisi ya mbunge. Yeye anayo machache ya kutueleza kuelekea katika mwanzo wa mashindano haya ya Kipanga Cup 2024 2025. Karibu sana ndugu mwakilishi kutoka ofisi ya mbunge. Tumeambiwa kwamba mwaka huu mmeandaa tena mashindano ya Kipanga Cup na mmeleta timu takriban 24 kwa maelezo ambayo 27 kwa maelezo ambayo tumeyapata, kwamba unaizungumziaje hii ligi na mmejipangaje kwamba kwa mtu wa kwanza mpaka wa pili mtatoa zawadi zipi na masuala mengine ya kimaandalizi. Karibu sana.
Sawa, tunashukuru awali yote, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, uzima na afya, na pia niwashukuru nyinyi Haswa TV kwa kuja kushirikiana na sisi kujua mustakabali wa Kipanga Cup 2024-25. Mheshimiwa Omar Juma Kipanga mbunge, haya mashindano, huu ni mwaka wa tatu. Mara ya kwanza alichezesha mashindano kama haya na mshindi wa kwanza aliweza kupata bajaji na pikipiki, na mshindi wa mara ya pili akachezesha mashindano kama haya akaweza kutoa guta pamoja na pikipiki na pesa taslimu kwa mshindi wa tatu na wa nne. Na mwaka huu Mheshimiwa Omar Juma Kipanga ameamua kuchezesha bonanza hili la michezo, unaona, la mashindano ya Kipanga Cup ambayo mtiririko wake, zawadi zake zipo kama zifuatazo. Kwanza kabisa, timu zote shiriki zilizokubali kushiriki, zilizolipa kiingilio, wote wameweza kupewa jezi pia moja na mpira mmoja kama mlivyoona leo hii tumewakabidhi. Lakini Mheshimiwa mbunge Omar Juma Kipanga amesema 16 bora zitakazoingia pia na wao watapewa jezi pia moja na mpira mmoja. Lakini mbali ya hayo kutakuwa na zawadi zile kubwa za mshindi wa kwanza, wa pili na watatu na wanne, ambaye ni mshindi wa kwanza atapata gari aina ya Noah, lakini na mshindi atapata gari aina ya Keri samani, na mshindi wa pili atapata pikipiki yenye thamani ya milioni 3,500,000. Mshindi wa nne atapata shilingi milioni 1, mshindi wa tatu atapata milioni 1 na mshindi wa nne atapata shilingi 500,000. Hiyo ndio itakuwa ni zawadi kuna ambayo tunatarajia Mheshimiwa mbunge Omar Juma Kipanga kutoa, ambaye ni mshindi wa kwanza atapata hiyo gari aina ya Keri, lakini na mshindi wa pili atapata bodaboda yenye thamani ya milioni 3,500,000, lakini na mshindi wa tatu atapata milioni 1, lakini na mshindi wa nne atapata 500,000. Mashindano haya tunatarajia kuanza siku ya Jumapili tarehe 13 kule kata ya Kegeani. Na tayari maandalizi yamefanyika na yanaendelea, na tunatarajia mgeni rasmi wa mashindano haya atakuwa Mheshimiwa DC, dada yetu, mama yetu, kipenzi chetu, Mheshimiwa Aziza Mangosongo, yeye ndo atakuwa mgeni rasmi wa mashindano haya. Lakini na mwenyewe Mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri wa elimu atakuwepo. Lakini tutakuwa na viongozi wa chama cha mpira wa mkoa wa Pwani, unaona, tutakuwa na viongozi watano nao watakuja kushiriki siku hiyo ya ufunguzi. Lakini vile vile tutakuwa na wachezeshaji, unaona, wachezeshaji au marefarii kutoka mkoani ambao wao watashirikiana na marefarii wa hapa kuhakikisha zoezi hili linakwenda vizuri. Hiyo ni tathmini chache ya Mheshimiwa mbunge kwenye hii swala la Kipanga Cup mwaka huu itavochezwa. Mheshimiwa mbunge tutampokea hapa siku ya Jumatano, Mungu akipenda, tarehe 9 kwa ajili ya kuja kuhakikisha hili swala linafanyika na yeye anashiriki, na hatima yake tarehe 14 siku ya Jumatatu atarudi kwa ajili ya kwenda kuendelea na majukumu mengine. Hayo ndio maelezo mafupi ya Kipanga Cup. Naomba kuwasilisha ili watu wayajue.
Na Kwamba umetuelekeza kwamba mmejipangaje na zawadi katika mshindi wa kwanza mpaka wa nne. Je, mimi swali langu ni kwamba katika mashindano mbalimbali ambayo yamewahi kutangulia kwamba kumetokana na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto za waamuzi, kwamba wanasemekana kwamba waamuzi hawachezeshi kwa haki. Hii inaonekana kwamba ni changamoto ndani hapa ya kisiwa chetu Mafia, lakini pamoja hata kinchi na kimataifa pia inaonekana ni changamoto kubwa kwa waamuzi. Je, nyinyi kama waandaaji wa bonanza hili kwa kushirikiana kwenu nyinyi wasimamizi wakubwa pamoja na kamati yenu ya maandalizi ya mashindano haya, je, mmejipangaje katika kuondosha changamoto hii ili papatikane maamuzi sahihi?
Ni sawa, sisi tumejipanga kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, tumetengeneza kamati ambayo ni shirikishi, kamati ya uendeshaji, lakini tumetoa na wawakilishi wa vilabu kaskazini na kusini, unaona mtu mmoja mmoja kuja kuingia kushirikiana na kamati. Lakini Mheshimiwa Omari Juma Kipanga mbunge ameamua kuleta marefa watatu kuja kusaidiana na hawa kutoka mkoani, ili mradi changamoto hizi ambazo zinatokea ili ziweze kuisha. Lakini licha ya hivyo, unaona katibu wa marefa mkoa wa Pwani naye atakuja siku ya ufunguzi, atatoa semina kwa marefa wote watakaochezesha Kipanga Cup, ili mradi wachezeshe haki na kusiwe na udanganyifu wa aina yoyote. Sheria zile za mashindano zitumike, ili mradi kila mtu astahili kupata kile alichokitafuta. Hizo ndizo ambazo tulikojipanga na tunahakikisha kwamba marefa tukikaa nao, tukizungumza nao, haki itatendeka na hakuna malalamiko ambayo yatakayotokea kama kipindi kingine inapotokea.
Asante sana kwa ufafanuzi wako, tungependa kukushukuru kwa hayo machache ambayo umetuhabarisha kuelekea katika tukio letu la Kipanga Cup ambalo limesemekana litaanza tarehe 13 mwezi huu maeneo ya Utende, kwamba kila mwananchi wa Mafia, mdau wa maendeleo, mdau wa michezo unakaribishwa Utende kwa ajili ya kushuhudia mwanzo wa mashindano haya, mwanzo rasmi wa mashindano haya ya Kipanga Cup. Nyote mnakaribishwa. Je, una neno gani kwa kusema kwa timu mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kushiriki katika ligi yetu ya Kipanga Cup?
Mimi cha kwanza natoa shukrani kwa timu zote ambazo zilizoamua kushiriki, hususan kata ya Kiegeani na kata ya Kanga kwa kujitokeza timu nyingi zaidi kuliko kata nyingine yoyote kwa ajili yao ya kuja kushiriki. Lakini
Maelezo mengi kuendea katika mwanzo huu wa ligi yetu pendwa ya Kipanga Cup 2024 2025. Je, una lipi la kuwashauri timu ambazo zimepata nafasi ya kushiriki katika Kipanga Cup 2024 2025?
Mimi cha kuwashauri kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Omari Juma Kipanga, kwanza timu zifanye mazoezi, zifanye mazoezi kwa sababu mpira bila mazoezi hakuna mpira. Uende mazoezini mapema, lakini nidhamu inahitajika, wawe na nidhamu na wafike kwa wakati pale wanapohitajika. Hivyo vitu vitatu vinaweza kuwasaidia, unaona, hizo timu ambazo zilizoingia kwenye Kipanga Cup 2024 2025. Ninachowashauri wananchi wa Mafia hususan kwa sisi vijana kwamba michezo huleta ajira, lakini michezo huleta upendo, lakini michezo huleta furaha. Tunaamini leo hii ukienda kwa Bayern ambao mwaka jana walipata zawadi ya guta, unaona, walipata zawadi ile ya guta ya mshindi wa kwanza wa Kipanga Cup, lakini leo hii ukienda mpaka leo ile guta utaliona linafanyaje, linafanya kazi na linaendelea vizuri. Na leo wa kwanza kulipa wachezaji wa nje walikuwa ni Bayern, waliwalipia wachezaji wote watano. Kwa sababu ya nini? Kile walichopewa mwaka jana walikitumia vizuri, uchumi wao umekuwa, na sasa hivi wanajipanga na lingine lile ambalo litalokuja. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vilabu, kwa vijana wenzangu, waingie kwenye haya mashindano na hivi vitu wanavyovipata viwe chanzo ya kuendeleza wao maisha yao, sio wanachukua wanaenda kuuza, wanagawana 300 300, baada ya hapo timu inakufa na hakuna chochote walichonufaika juu ya ushindi ule ambao waliopata na zawadi waliopata.
Na swala la uchaguzi. Na swala la uchaguzi. Naam. Na Mwezi wa 11 tumeambiwa kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Je, kwa upande wenu kama Chama cha Mapinduzi mmejiandaaje kuelekea katika uchaguzi huu?
Naam. Kwanza nishukuru Haswa TV kwa kutuzungumzia swala zima la uchaguzi. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, yupo msemaji wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni katibu mwenezi wa chama, atazungumzia swala la uchaguzi. Lakini sisi kama ofisi ya mbunge tunashauri, tunaomba vijana wote, wananchi wote, wanawake, wanaume, wazee wajitokeze kujiandikisha kwenye madaftari ya wakazi, ili mradi wapate fursa ya kwenda kuwachagua viongozi wao wa vitongoji na wa vijiji. Hizi kura hazitapigwa na wenye vitambulisho vya kupigia kura. Hizi kura za uchaguzi wa vijiji na vitongoji watapiga wale watu waliokwenda kujiandikisha kwenye daftari kupitia kwenye makazi yao, vitongoji vyao. Kwa hiyo tunatoa wito wananchi wote, ofisi ya mbunge, tujitokeze, twende tukajiandikishe kwenye madaftari, unaona, kuhakikisha tunapiga kura. Lakini sio kujitokeza, tunaweza tukawa tumejitokeza lakini kukawa hakuna wagombea. Tunatoa fursa hii vijana wote, tusiishie tu kwenye mipira, tusiishie kwenye vibanda vingineo. Hebu turudi sasa tukakamate nafasi za vitongoji, tukakamate nafasi za vijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, ili mradi tukashirikiane, unaona, huko kuhakikisha maendeleo yanayoletwa na Mama Samia, maendeleo yanayoletwa na Mheshimiwa mbunge yanaenda kusimamiwa na kufanyiwa kazi. Kwa hiyo wito wangu vijana, baada ya michezo tuhakikishe tuna haki ya kugombea, unaona, kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo tujitokeze na huko sehemu nyingineyo, twende tukashike hizo nafasi, tulinde na tujihakikishie kwamba tunasimama katika kujitetea na kuwatetea wenzetu ambao wapo nyuma yetu.
Mimi nashukuru sana kwa maelezo kuhusiana na haya mashindano, lakini pia umetufungua na umetukaribisha katika masuala ya kiuchaguzi na umetuhamasisha ili tuweze kuendelea kujisajili katika daftari la kijiji kwa ajili ya kuelekea katika kufanya chaguzi mbalimbali. Asante sana na karibu sana Haswa TV.
Nashukuru sana.
Kwamba sasa nirudi hapo studio ya kwamba tumemaliza tumezungumza mambo mbalimbali na kutoka kwa mwakilishi wa ofisi ya mbunge. Yeye ametuelekeza juu ya maandalizi ya Kipanga Cup, lakini pia ametoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania wasogee katika ofisi za serikali ya kijiji, serikali za mitaa kwa ajili ya kujiandikisha ili kuelekea katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Naam, kwa bahati tumepata kukutana na kiongozi kutoka tarafa ya Kusini. Yeye ana machache ya kuzungumzia kuhusiana na maandalizi ya Kipanga Cup 2024 2025. Kwanza kabisa, watazamaji wetu wa Haswa TV wangependa kufahamu wewe ni nani, kwa pamoja ujitambulishe, cheo chako, nafasi yako na unatokea klabu gani huko tarafa ya Kusini.
Asante sana, nashukuru kiongozi. Mimi naitwa Dini Isa kutoka tarafa Kusini, kata Mibulani, kijiji cha Chemchem, kitongoji cha Usewe. Mimi ni kiongozi wa klabu ya Nyota FC, lakini pia ni kiongozi wa kamati ya Kipanga Cup 24 25. Kwa bahati nzuri nimechaguliwa na vilabu vyote vya tarafa ya Kusini pamoja na Kaskazini kuwa mwakilishi wao wa vilabu vyote, nawakilisha Kipanga Cup, yaani nawakilisha vilabu vyote vya tarafa Kusini, mimi kama msimamizi wao au kiongozi wao.
Naam, kama msimamizi wa kutoka tarafa ya Kusini, una yapi ya kuzungumza kuelekea katika mashindano ya Kipanga Cup 2024 2025?
Cha kwanza nachukua fursa hii nampongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia, Mheshimiwa Kipanga, naibu waziri wa elimu, kwa kuleta hamasa katika wilaya yetu ya Mafia, kuanzisha hamasa hii ya ligi ambayo tunapambania gari kwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili bodaboda. Kwanza nampongeza sana kwa juhudi hii, kwa sababu mpira Mafia ulikuwa umekufa, lakini kwa uongozi wake yeye au utawala wake yeye ameamua kurudisha tena mpira Mafia uchezwe. Kwa hiyo nampongeza sana, hongera zimfikie. Na chenginewe, ningependa wadau wa Mafia, wadau wa mpira Mafia wasapoti ya mashindano, Ili yaweze kuchezwa, patikane mwafaka mzuri na wajitokeze kwa wingi sana uwanjani, waje kuangalia timu jinsi mpira unavyochezwa. Yaani tujitokeze wengi sana wadau, tumsapoti Mheshimiwa mbunge Kipanga kwa jambo hili, ni zuri kwetu sisi, kwa sababu inafika wakati saa 10 jioni watu pa kwenda hawana, lakini kwa tamasha hili ambalo limetokea ni jambo zuri. Sasa hivi ikifika saa 10 watu wote Mafia na imani tutakusanyika sehemu moja kuangalia hii burudani ya mpira. Kwa hiyo mimi ningependa wale wadau wa mpira, wadau wa michezo tujitokeze kwa wingi kushirikiana kwa pamoja, tumuunge mkono Mheshimiwa Kipanga kwa jambo kubwa ambalo hili amelifanya. Kwa hiyo mimi nasema nashukuru sana kwa hilo.
Na kila mmoja anafahamu kwamba michezo ni fursa, michezo ni ajira. Tunaona watu mbalimbali wanajiajiri na kuendesha maisha yao kupitia michezo. Je, wewe kama mdau wa michezo una wito gani kwa vijana kutoka Mafia kuelekea katika mashindano haya ya Kipanga Cup 2024 2025, labda hata kwa mashindano mengine ambayo yatakuja kwa 2025 kwa 2026?
Mimi nasema kwa wale vijana wanaocheza mpira wajitokeze kwenye vilabu, wasajiliwe, wacheze mpira, waondoe ile mambo ya mtaani yale, malingo au majivuno. Wajitokeze kama klabu imemfuata mchezaji, mchezaji ana kipaji, basi aje kucheza mpira, aoneshe kipaji chake, aoneshe uwezo wake, kwa sababu Haswa TV ipo na vyombo vya habari vingine vipo na watu wanakuja kutoka mbalimbali, na kwa bahati nzuri kuna uongozi kutoka Korefa utakuja. Kwa hiyo mchezaji akionyesha kipaji chake na uwezo wake, ni fursa kwake yeye, huenda akapata timu nje ya Mafia kwenda kucheza, ndio mwisho ikawa heri kwake yeye, ikawa ni riski kwake yeye kwa safari ya maisha ya mpira, na akafanya vizuri kwenda vilabu vingine vikubwa.
Naweza, asante sana kwa ujio wako na taarifa mbalimbali ambazo umetupatia kuelekea katika mashindano ya Kipanga Cup 2024 2025.
Okay, asante na mimi nashukuru pia kama mwakilishi wa vilabu ya tarafa Kusini, wawe na imani kwamba nitawakilisha vizuri bila kutokea migogoro aina yoyote. Nitakuwa kiongozi bora kwa vilabu vyote vya tarafa Kusini pamoja na Kaskazini. Nasema.